Naitwa Nasoro Mzee Juma, natokea jumuiya ya Organization for Pemba Social Support OPSSS, jumuiya ya kuiunga mkono jamii ya Pemba. Kwa kweli katika kile ambacho nimejifunza kikubwa leo hapa ni suala la namna gani ambavyo jumuiya zetu zinavyoweza kushirikiana na vyombo vya habari. Tulizoea tunafanya engagement na vyombo vya habari lakini kwenye eneo moja tu, eneo la ile media coverage. Tunafanya activities, tunawalika vyombo vya habari, vyombo vya habari vinakuja kutuchukulia activity yetu kwa muda mchache na tutolea taarifa. Lakini kumbe kuna mbinu nyingi ambazo tunaweza tukatumia. Ingawaje sasa katika mbinu hizi ambazo zilizopo na ni nzuri kwa kweli, zinaweza zikatutangaza sisi kama jumuiya, ambapo sasa nafikiri tuje tuone kwamba tunahitaji twende huko, lakini changamoto inakuja kwenye uchanga wa hizi jumuiya zetu. Manake kutengenezewa documentary kwa vile ambavyo tumeona kidogo kunahitaji gharama tofauti na ile ambayo pengine tungeitumia kwenye media coverage. Documentary ambayo pengine itachukua kama nusu saa. Sasa hiyo ndo changamoto ambayo ninaiona, lakini kwa kweli ni nzuri. Sasa kama jumuiya nafikiri tunatakiwa tujipange kwa kutumia hizo bajeti zetu ndogo tuwekeze sasa kuweza kushirikiana na vyombo vya habari, jambo ambalo linaweza likatusaidia kututangaza sisi.
Kwa kweli tuliangalia kisekta zaidi. Tuliona kwa kila sekta tuweze kuwapata. Kuna sekta za mazingira, wanaoshirika na watoto, kwa mambo ya utawala, masuala ya afya, kilimo. Ni tumewashirikisha asasi nyingi. Na kwa leo hii tuna asasi 40 ambazo tunazo hapa. Lakini unajua bahati nzuri mkutano kama huu, mafunzo kama haya tulikushafanya huko nyuma kwenye period nyingine, tukawashirikisha wengine. Kwa vile huu ni mwendelezo. Kule nyuma tayari walikushapata wengine na saizi wanapata wengine, na muda mwingine ukifanyika watapata wengine. Fanya mkutano huu wa asasi za kiraia na vyombo vya habari katika masuala ya engagement ya asasi kupitia vyombo hivyo, kwa sababu tunajua asasi nyingi hawana uwezo au hawatambui namna gani ya kuvitumia vyombo vya habari. Wanafanya shughuli nyingi lakini hazionekani. Kwa hivyo ili ziweze kuonekanwa, basi tumeona tufanye mkutano huu wapate awareness ya asasi hizi, kwa sababu moja wapo ili waweze shughuli zao kuonekana na jamii kutambua utendaji kazi wao, basi ni shughuli zao kuonekana. Kwa hivyo ndio lengo tukafanya mkutano huu na vyombo hivi vya habari.
Kisha wanahabari na watu wa asasi za kiraia. Lakini lengo la kuwepo hapa ni kwamba katika kisiwa cha Pemba tuna asasi zaidi ya 250. Lakini asasi hizi hazipazi sauti zao zikasikika. Baada ya kujisajili kwa mrajisi wa asasi za kiraia, wakawa tayari wana mabango yao na ofisi zao za kutumia, hawaonekani kuripoti chochote. Kwa hiyo mkutano huu umekuja kuwapatia mafunzo kama kuwaamshaamsha na hatimaye kuona kwamba baada ya mafunzo haya basi watavitumia vyombo vya habari kikamilifu kupata habari na kutoa habari zao kwa uhakika.
Hivyo tunaahidi kama tutashirikiana nao katika kuona na wao basi wanazitangaza zile taasisi zao kupitia sisi vyombo vya habari. Tutatumia zile mbinu zetu ambazo tumefundishwa katika kuwasaidia wanajamii na taasisi za habari kufikia malengo yao waliyoyakusudia. Kuna mbinu nyingi za kihabari. Kuna mbinu ambazo labda tunataka tuwatengenezee documentary, sisi tuko tayari kushirikiana nao katika kuzitangaza taasisi zao. Kuna mbinu ambazo labda kuandika habari, kufikisha ujumbe mfupi fupi na taasisi zikaweza kujulikana. Kwa hiyo hizo zote ni miongoni mwa mbinu ambazo sisi tunaamini tukizitoa kwa taasisi ndogo hizi ambazo zipo lakini hazisikiki sauti zao, tunaweza tukafanikiwa na wao wakafikia yale malengo yao waliyoyakusudia.